Siku ya leo mitandaoni kumekuwa bize sana. Ni baada ya Majizo kufanya press na kuongea mambo mengi sana, ikiwemo kuombea wasanii msamaha kwa wananchi. Kuna namna kama alikuwa anataka kufanya maridhiano hivi. As you know, kuna baadhi ya watu, ni kundi la watu kwa sababu sio watu wote, wamekuja na kampeni ya kutoa support wasanii wanapoachia kazi zao, lakini pia kwenye shows na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo kuna kundi hilo la watu ambao wanahamasishana hivyo kwamba hakuna kwa support wasanii, hakuna kuangalia nyimbo zao YouTube, hakuna kuangalia nyimbo zao kwenye digital platform yoyote ile na sehemu nyingine, kutokana na itikadi zao za kisiasa, hasa hasa wale ambao walikuwa na support chama tawala, na maanisha CCM, kwenye kampeni za uchaguzi wa mwaka huu 2025. Miongoni mwa wasanii ambao wanatajwa sana ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kwa ulikuwa ukipita kwenye peji hii hawa wanaongea hili, ukipita huku hawa wanaongea lile, ukipita kule wanaongea lingine, kila mtu alikuwa anaongea lake. Kwa hiyo mtandaoni kulikuwa busy sana. Watu walikuwa wanahitaji kusikia neno lolote lile kutoka kwa wasanii, hasa hasa hawa wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwa sasa, mfano Diamond Platnumz. Sasa Diamond ameposti hizi picha zake za kibabe kwelikweli, huku akiambatanisha na wimbo wa Jizmabov unaitwa Mimi, yuko na J-Mo pamoja na Chidi Benz, bila kusahau Fid Q, unaitwa Mimi. Ngoma fulani hivi la hip hop lenye ujumbe mzuri sana ndani yake. Lina ujumbe wa ujasiri, ujumbe wa kujikubali na ujumbe wa kujitia moyo wewe mwenyewe. Mfano pale mwanzoni kuna maneno yanasikika, ujasiri wa maisha yangu ndo unanipa heshima, maisha niliyopita naweza kuitwa mtu mzima, sishangai kuona mtu ajala wiki nzima, mimi mwenyewe nishapita, basi tuombeane uzima.
Ujasiri wa maisha yangu ndo unanipa heshima, maisha nilopitia level ya kuitwa mtu mzima.
Na wacheki madogo wanaleta kiburi, wana act and mentally niliyofanya sekondari, gangster zaidi yao, nishawahi kuwapusha, nishajua vicheche na nini kujirusha, usitafute umaarufu kupitia mimi, yachukie maisha yako usinichukie mimi, na shine kama star maofisini mpaka mitaani, na ninaijua njaa siogopi upinzani. Kwa ukijaribu kusikiliza wimbo na maneno fulani mazito ndani yake, alafu chorus anakwambia mimi ni zaidi ya msanii, mimi ni kioo cha jamii, mimi ni mtoto wa alitukana, nawakilisha Kino Clan, mimi ni AWNZ, mambo ya uzushi sifagilii, mimi ni kamanda wa jeshi makuruta wanatii. So hiyo chorus inakuwa on repeat. So wameimba maneno fulani mazito sana humo ndani. Diamond Platnumz ametumia huo wimbo kwenye hii post yake mpya. Ameposti picha fulani hivi, picha zake pia sio kinyonge, yani hajaonyesha unyonge wowote. Na ukijaribu kuangalia comments za watu wengi, kuna watu wanamkubali kweli up to now. Watu wanamkubali, naona kila mtu hapo, Lion nani, kina Baba Levo, mzee kachafukwa nafsi sasa, Juma Jux, Lion na wasanii wengine kadha wa kadha. Sio wasanii, tuna watu wengi naona wamecomment kusifia. Kwa hiyo huo wimbo nahisi una ujumbe ndani yake ambao anahitaji kufikisha, pengine ni kwa wale watu ambao wanamchukia na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mr. MIDDL middlesimba ndo majina yangu. Bye bye till the next time.